Mzingatie flow ya madawa, lakini muangalie upatikanaji wa madawa. Flow ya madawa ni kuwa muangalie namna gani dawa zinatoka. Maana kuna maeneo unakuta hayana dawa, basi yapewe dawa. Lakini unakuta maeneo mengine yameagiza dawa nyingi kuliko mahitaji. Basi muangalie namna gani mnaweza mkarekebisha. Hatutaki zile dawa ifikie muda zichine, zi expire. Lakini kwa hiyo mnabidi mfuatilie, muone ufuatiliaji wa mara kwa mara. Mfamasia hakikisha uko active, unazunguka. Unajua maeneo yako, unajua dawa zilizopo, unajua mahitaji yaliyopo, maeneo gani hawana dawa, uwapelekee maeneo gani dawa ambayo wataweza kutumia. Kwa hiyo unapaswa uwe active sana, lakini sio active tu katika kuangalia mtiririko wa madawa, angalia pia madawa yasipotee. Maana madawa yakiwa yanapotea au kuna wizi wowote au kuna upotevu wowote, sisi tutaukamata wewe. Na wewe sasa ndio utaenda kwenye vile vituo. Tunaanza na wewe afu baadaye tunashuka chini. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe active sana, uelewe madawa, upatikanaji wake, lakini pia na usalama wake. Na pia tumesisitiza pia katika masuala ya mapato, zile fedha ambazo zinapatikana zipelekwe benki mapema. Mtu asikae na fedha mpaka hiyo inahamasisha matumizi ya fedha mbichi. Kwa hiyo hakikisheni zinapelekwa kwenye mabenki, zinahifadhiwa mapema. Upande wa miradi kuna maeneo ambayo hatujalizishwa pale Chamabanda, tumeona mradi unasuasua na mafundi hatujawakuta site, na huo mradi ni toka mwaka jana, mwaka wa fedha ule ulioisha. Kwa hakikisheni kuanzia kesho mafundi wawepo, na mimi kesho jioni nitapita tena nikague wale mafundi nikute wako wanaendelea. Dasi kama huyo fundi atafutwe popote pale, kwa sababu ameshalipwa hela na hayupo kwenye eneo la site. Kwa kesho hakikisha ana nguvu pale, na kama basi hata kuwepo basi muhakikishe namna gani mnampata au mnatafuta fundi wa ziada, lakini kesho nitapita mimi mwenyewe pale. Na kwa upande wa huduma hapa basi iwe mochwari, ihakikishe mwaka huu tuna inaanza kufanya kazi, ijengwe na tuhakikishe inaanza kufanya kazi, kwa sababu ni hitaji la msingi la watu wa Sengerema. Imekuwa ni kilio cha siku nyingi, kila unakoenda wanakuambia tu mochwari, mochwari, mochwari. Na pale tuhakikishe vipimo kwa wale wakina mama wajawazito, lakini kwenye upande wa ukimwi tuhakikishe tunapambana dhidi ya maambukizi mapya, kujikinga dhidi ya maambukizi mapya. Sawa, tunatoa huduma kwa walioathirika, lakini vile vile tuzuie level ya maambukizi mapya yasijitokeze katika wilaya yetu.
Ujio wa Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa kwetu idara ya afya umekuwa wa faraja, na pia tumeona kwamba kiongozi japo yuko juu, lakini amegundua kwamba idara ya afya ni idara muhimu na inahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kuhusu maelekezo aliyotoa kwa swala la uwepo wa dawa na upotevu wa dawa, sisi tumelichukua na kama idara tutalishughulikia na tutampatia taarifa na ataona mabadiliko ndani ya wiki 2. Lakini kuhusu ujenzi kuzorota kwenye kituo cha Chamabanda, sisi kama idara tutalisimamia na tunaahidi, kwa sababu ujenzi ulipofikia ni umaliziaji, tutamsimamia fundi na umaliziaji utafanyika kwa wakati. Swala la hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya tuna ujenzi wa awamu tofauti tofauti. Awamu ya kwanza tuko kwenye umaliziaji na tayari huduma za wagonjwa wa nje zimeshaanza, lakini pindi tunapomalizia miundombinu muhimu, huduma zitahamia rasmi pamoja na wodi ya wazazi kwa sababu nayo iko kwenye hatua za mwisho. Jengo la dharura liko 77%. Kwa hiyo tunaamini baada ya mwishoni mwa mwezi wa 6 jengo hili linaweza likaanza kuanza kutoa huduma baada ya kukamilika kupata vifaa. Mochwari, tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu mkakati wa kuletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mochwari upo tayari, na saa yoyote tumeahidiwa fedha itaingia kwa ajili ya ujenzi wa mochwari. Na kwa sababu tayari eneo tumeshalitenga, tunasubiri pindi fedha inapoingia, ujenzi wa mochwari utaanza. Na kwa sababu mochwari haitachukua muda mrefu, ndani ya mwezi mmoja na nusu, tunaamini kama fedha ipo tutakuwa tumekamilisha kusubiri vifaa kwa ajili ya kuendelea kupata huduma wananchi. Changamoto tunayopata kwa sababu mochwari iliyopo ni ya hospitali ya kidini ya Mission, ambayo mochwari yenyewe haiwezi kuhimili kubeba kuhudumia wananchi wa Sengerema. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanapata shida pindi wanapofiwa na mpendwa wao kupeleka Geita, ambayo inaongeza gharama kubwa kwa familia na pia ni mzigo. Kwa hiyo ndio maana na sisi tumeona ni jambo muhimu tuanze kwa ujenzi wa mochwari ili kupunguza hadha hiyo kwa watumishi, kwa wananchi wa Sengerema.
Idadi ya watu ambao hawajatumia dawa.
Kwa hiyo mjitahidi sana kuwafikia wote. Na saa nyingine ambacho mimi nimekuwa nasisitiza, mtoke, msikae sana humu ofisini mnasubiria tu. Siku hizi mnaita wateja, msubirie tu wateja waje. Nendeni hata siku nyingine mnamfika msikitini, mnamwomba nani shehe, naomba tuongee na waumini wako japo dakika 5, kwa sababu hili ni swala linalohusu afya za jamii. Shehe atawakubalia kama ni Ijumaa, mtaongea na waumini, mtawaelewesha umuhimu wa kuja kupima na umuhimu wa kujitokeza kwa wale ambao wameshaathirika, umuhimu wa kutumia dawa, lakini kwa ambao bado, umuhimu wa kuchukua tahadhari, kujikinga, ikiwa ni pamoja na kuwa ni msikitini, lakini pia kama wameshindwa kuvumilia, mnawaeleza namna gani wanaweza kujikinga hata pamoja kutumia kondomu. Mnaweza mkaenda makanisani vile vile, mnaweza mkaenda wapi, na mashuleni, mnafika mnatoa hiyo elimu. Kwa hiyo sasa hivi ambacho sisi tumekuwa tuna na nimekiona kinapungua, tumekuwa sana tunakaa kwenye ofisi, vituo vya afya na wapi, hatutoki. Na kote kule tulikopita tumekuta situation ni hii, mnakaa, mratibu wa ukimwi wa wilaya yupo, huko kwenu mpo, mnasubiria tu wateja waje mpime na nini. Ile hamasa ya kujikinga hatuitoi. Ndio maana maambukizi hayapungui. Tumekuwa kila mwaka jana tulikuwa 7.2 na sijui ilikuwa ni takwimu ya mwaka juzi. Inawezekana hata mwaka huu tukaongeza, tukawa tumeenda vibaya zaidi, kwa sababu kule Buchosa nimeona hali inazidi kuwa mbaya.
2017.
Kushuka kwenye ngazi ya wilaya mpaka kwenye vituo vya afya na hospitali na zahanati. Bali na kuhudumia watu wanaokuja, lakini tutoke tutoe elimu. Na kondomu zisikae kituoni. Hapa mnazo kondomu, ni wangapi mmewapa kondomu siku ya leo? Lakini mkienda maeneo hatarishi mngekuwa mmegawa hata kaboksi kazima kameisha. Lakini hatufanyi hivyo. Tunasubiria watu, kondomu ziko pale. Tena ni wangapi wanaenda kuchukua? Mmeweka maeneo ambayo ni ya wazi. Mnaweka mbele ya hospitali, mlafu mmeweka kama hivi. Nani anayetaka kuonekana ni mzinzi? Unaona nadhani watu waende waende kufunani huko. Si wanaenda. Lakini zimewekwa sehemu zenye uwazi. Na hao unazikuta hizo kondomu wanaozihitaji ni wale ambao wana uwezo wa kuzinunua. Mtu mwenye uwezo wa kuzinunua anaenda duka la madawa, hachukui hizo. Sasa mkiweka maeneo ya hawachukui, akienda mtaani hana uwezo wa kununua, nini anachoenda kukifanya? Kwa hiyo jitahidini hizi kasoro na pamoja na elimu. Na haya ninayowaambia sio kwa nitarudi na nani, tuangalie namna gani mnatoa elimu, namna gani kweli watu tuko active. Ni kujigawa tu, swala la kujigawa. Hapa huduma zinabaki, lakini pia huduma zingine zinaendelea.